أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الأصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Ndugu zangu Waislamu, vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao mmehudhuria katika majlisi hizi na munatega sikio kusikiliza mafunzo mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu. Sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha mimi na wewe tumekutana leo pamoja, lakini pia namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aniwezeshe mimi na wewe kuwa miongoni mwa waja wake ambao amewateua kuifuata haki na kuilingania haki, yani da'watu salafiyya, na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na kuwa khalif ama kwenda nao kinyume wanazuoni wetu ambao wamefanya jitihada kubwa katika kuifikisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atuepushe katika kuwakhalifu salaf saleh na kuwashutumu kwa tuhuma mbalimbali za kuwa hao ndio walokuja kuigawanya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe katika mambo hayo, na sisi tusiingie katika mitego hiyo ambayo wameingia wengi miongoni mwa Waislamu wa zama hizi na zama zilizopita katika kuwatuhumu na kuwasema vibaya baadhi ya wanazuoni ambao jitihada yao imekuwa ni kubwa sana na mafanikio yao mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala yanategemewa kutokana na jitihada zao ambayo wameitoa katika umma huu wa Kiislamu. Ama ndugu zangu Waislamu, katika siku yetu hii ya leo tutaendelea na kitabu chetu ambacho kitabu hichi kinaitwa Kullu Bid'atin Dalalatin, kila bid'a ni upotofu. Hichi ndo kitabu chetu tutaendelea nacho siku ya leo, na leo tutaondokea katika maneno ya mwanachuoni Sufyanu Thaur radhiyallahu anhu. Sufyanu Thauri anasema, radha Mwenyezi Mungu zimshikie juu yake, albid'atu ahabbu ila iblisa min almaasiya, bid'a inapendeza mno wa Ibilisi kulikoni hata maasi. Almaasiyatu yutabu minha, basi ukiwa mtendaji wa maasi ufika stage ukatubu. Mtendaji maasi atafika wakati ataona haya na kuogopa kwamba mimi ninachokifanya ni katika madhambi na nitakufa hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hatonirizia. Kwa hiyo mja kama huyo hurudi haraka haraka na kuamua kutubia kutokana na dhambi lake ama kutokana na madhambi yake. Kwa hiyo mwenye kufanya maasi hutubu kutokana na maasi yake. Walbid'atu la yutabu minha, lakini mwenye kuzusha katika dini hii huyo hatubu, ataendelea tu kuzusha kila leo. Kwa nini mfanyaji maasi atubie, lakini huyu mtu wa bid'a asitubie? Ni kwa sababu gani? Katika hili tumeshagusia ama tumeshaona katika darasa iliyopita. Kwa kiufupi, mfanyaji maasi huwa anachukizwa na maasi anayoyafanya na huwa moyo wake unafika kujilaumu kwa nini anafanya maasi. Huenda akawa ameyazoea, lakini haridhishwi na huwa na hofu ya kwamba nikifa katika hali hii basi Allahu hatoniridhia. Bali binadamu ni mwingi wa kujaribu, alafu ni mwingi wa kujisahau. Kwa hiyo unamkuta baadhi yao wanajisahau katika swala hili na kujiachia manake na kujiaminisha na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, manake wakafanya kujisahau. Lakini ukweli wa wazi, jamii ambayo inatuzunguka, bila shaka mtendaji maasi huwa anajulikana kwa uwazi kwamba huyu ni mtenda maasi, na watu wote wanamjua huyu ni mtenda maasi. Mfano, katika mtaa wetu kuna mtu ambaye ni mlevi kupindukia. Watu wanafahamu ya kwamba huyu ni mlevi na anafanya maasi, anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia kunywa ulevi. Sawa eh? Kwa hiyo watu baadhi yao watamtanabahisha na wengine watamtahadharisha kwa watu mbalimbali kutokana na sifa yake hii au tabia yake hii ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtendaji bid'a au mfanyaji bid'a, uzushi, hafikirii hasa jambo la kutubu na wala hatubii, isipokuwa Allah apitishe rehema kwake. Ni kwa sababu yeye anaitakidi lile analolifanya ni kwamba suala hilo lipo katika dini. Kwa hiyo kama lipo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini atubie hali ya kuwa jambo hili lipo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hawezi kutubia na huona lile ni katika dini. Na bid'a siku zote huwa ina taswira ya dini, na ndio maana wanashindwa baadhi yao kutofautisha kati ya bid'a na ibada, wanashindwa kutofautisha, na yote ni kwa sababu kuzembea katika kutafuta ilmu. Bali ukitafuta elimu basi utabainikiwa bid'a ni nini na ibada ambazo kuwa zimejuzu kisheria ni kitu gani. Kwa hiyo mfanyaji mathalan mfanyaji wa maulidi anapofanya maulidi yake Huwa anaitakidi ya kwamba hili suala ni katika suala la dini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninapokaa nikifanya maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataja sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasoma Qur'ani pale, namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini jambo hili liwe uzushi? Yeye huona kwamba ni dini, na vyote hivyo vinavyokusanyika humo ni moja ya ibada, kwa sababu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada, na kumsifu Bwana Mtume rehma na amani zimshukie juu yake ni ibada. Lakini kinachokataliwa na kinachoitwa uzushi ni ile kukusanyika sehemu maalumu kwa muda maalumu na kuanzisha taratibu maalumu ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa jambo hilo halijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulifanya. Manake hiyo ibada ambayo unaianzisha ama unaipenda ama unaenda kuifanya kiwanjani au misikitini haina asili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo ndo uzushi, hilo linakataliwa. Allah subhanahu wa ta'ala atalirejesha hatakuwa lina sura gani ya dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo amesimulia Umu Aisha, hadithi ambayo imetoka kwa Umu Aisha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Man ahdatha, yoyote yule ambaye atakayezua, atakayeleta jambo jipya, fi amrina hadha, katika jambo letu hili, au fi riwayati anasema katika riwaya nyingine Mtume anasema man ahdatha fi dinina hadha, mwenye kuzua katika dini yetu hii, ma jambo lolote lile, laisa minhu fahuwa raddu, jambo lolote ambalo kuwa halimo katika hii dini, basi jambo hilo mtu aelewe fika na wazi ya kwamba hilo jambo atarejeshewa mwenyewe. Kwa hiyo kiufupi, hiyo ndo maana ambayo ameikusudia mwanachuoni huyu Sufyanu Thauri. Wa min ahammu asbabu intishari albid'i i'tiqadu alkathirina fi anna hunaka bid'atun hasanatan, na katika sababu iliyo ya muhimu mno katika kuenea hizi bid'a, anasema ni kuitakidi wengi wetu ya kwamba kuna bid'a nzuri. Wa fi hadha albahthi, na katika utafiti huu ambao mtunzi wa kitabu ameuweka ama ameufanya, almukhtasar, ulio mfupi, ubayinu fihi khataa hadha al-i'tiqad, utabaini makosa ya hii itikadi, kuitakidi kwamba kuna bid'a nzuri. Walqaulu min adillati shar'iyya, na katika hili ataweka wazi kutokana na kauli ambazo zinatokamana na dalili za sheria hii ya Kiislamu. Wa aqwalu salaf wal ulama, na kauli za waliotangulia katika wema na wanachuoni. Thumma Anasema kisha raddu ala shubahati muhassini albid'i, kisha kuzirudi shubha ambazo wanazipamba watu wa bid'a. Dhikru al-adillati wa aqwal ahlul ilm ala anna al-bid'i kullaha sayyi'atan wala tujadu bid'atun hasanatun. Katika hili kuna utajo wa dalili za kauli za wanachuoni juu ya kwamba bid'a zote ni mbaya na wala hakuna bid'a zilizo nzuri. Katika dini yetu ya Kiislamu hakuna bid'atun hasanatun, kullu bid'atin dalalatun wa kullu bid'atun sayyi'atun, kila bid'a ni upotofu na kila bid'a ni mbaya, na wala hatukuti katika dini hii ya Kiislamu kuna bid'a iliyo nzuri, katu hatukuti hilo. Qala Allahu ta'ala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya leo nimekamilisha kwenu dini yenu na nimetimiza juu yenu neema zangu na nimeridhia kwenu Uislamu ndiyo dini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo, siku ya leo nimekamilisha kwenu nyinyi dini yenu na nimetimiza neema zangu juu yenu na nimeridhia kwamba Uislamu ndio dini ya haki na dini ya kweli. Kwa hiyo hili limekuja kufunga utaratibu mzima ambao alokuja nao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ukaondosha mlango ambao wa nyuma wanaopitia ahlul bid'a kuingiza uzushi wao, ukafunga mlango wa hilo. Hakuna kinachoingia katika uzushi kikawa ni dini, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala tayari ametamka wazi ya kwamba ameikamilisha dini na ametimiza neema zake na ameridhia Uislamu kwa dini. Kwa hiyo ukija na bidaa yako na kuizua katika dini na kutaka nayo iwe katika sehemu ya dini, wewe unakataa hilo ya kwamba mimi sikubali. Allah akasema yeye kasharidhia, lakini mimi sijaridhia kwamba hii dini tayari imekamilika. Kuna vitu vingi Mtume sallallahu alaihi wasallam hajavileta au kavificha au Allah subhanahu wa ta'ala havijui, na Allah atuepushe na ufahamu huo mbovu na mbaya. Maana si lazima ufahamu huo ulete kwa maneno, bali vitendo vyako ambavyo unavifanya vitapelekea wewe kutafsiriwa hivyo kutokana na yale ambayo kuwa unayazusha katika dini hii ya Uislamu. Na maana yake lazima iwe hiyo, kwa sababu wewe una maana ya kwamba una elimu zaidi kuliko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pia unapingana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye mwenyewe amesema kwamba dini imeshakamilika. Hii dini ameridhia kwamba dini ya Uislamu iwe dini ya haki. Kwa nini wewe unakuja na uzushi alafu unaitakidi hili nalo lipo katika dini, hali ya kuwa ukiulizwa hili swala wewe umelipata wapi, unasema hili nalo ni dhuri na kuna bid'a ambazo kuwa ni nzuri. Kwani nyinyi hamzushi? Kwani nyinyi hamzushi? Mtume hakusema kwamba kutakuja na simu tumieni, au Mtume hakusema kwamba kutakuja na mafeni kujipepea misikitini basi jipepeeni, wala Mtume hakufundisha watu wapande gari, Wewe ukasema kwamba vipi, hiyo ni bid'a. Huo ni ufahamu mbaya. Hayo ni masala ambayo kuwa tutayaona humu mbele, nayo hahusiani kabisa na dini. Kwani feni ni dini? Kwani simu ni dini? Na je, kupanda gari kama gari ile ni dini? Yaani ni masala ya kawaida, bali siku zote mtu ukishakosa la kusema, unapobanwa katika haki, basi hushambulia jambo ambalo kuwa hata akilini haliingii. Kala Malik ibn Anas, amesema Imam Malik rahimahullahu ta'ala, man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala lianna Allah ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum fama lam yakun yawmaidhin dinan fala yakuna al-yawma dinan. Imam Malik asema, Allah amrehemu, mwenye kuzua katika Uislamu uzushi ambao akauona ni mzuri, basi afahamu ya wazi mtu huyo ambaye amezusha hilo, afahamu ya wazi kwamba amedai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika utume wake, kwa sababu Allahu Taala amesema kwa uwazi na kwa upana ya kwamba siku ya leo nimekamilisha kwenu nyinyi dini yenu. Allah subhanahu wa ta'ala ameshaikamilisha. Vipi wewe utakuja na jambo lako jingine jipya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Haya maneno hujayaona wewe? Haya maneno hujayafahamu? Au ufahamu wako umekuwa mbaya? Na kama umeyafahamu, kwa nini uje na uzushi hali kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshakataza? Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kupitia kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ameashiria katika vikao vyake mbalimbali ya kwamba uzushi ni katika jambo baya. Ameshaashiria hilo, na maneno yake watukufu anasema, kullu bid'atin dalala, kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotefu, kila bid'a ni upotofu. Wa kulla dhalalatin fi nnar, na kila mfanyaji huo potofu mwisho wake ni motoni. Hakuna makazi mengine ambayo achaguliwa mtu huyu na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni motoni. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba mtendaji bid'a ambaye amebobea utendaji huo wa bid'a na amekufa bila kutubia uzushi wake ambao kuwa ameuzusha katika dini ya Uislamu, mtu huyu anajiandalia makazi mabaya huko anapokwenda. Na likisemwa hilo, watu wanaanza kuja juu na kusema kwamba tunamsemea Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari umeshamjua nani wa motoni na tayari umeshahukumia mtu gani wa motoni. Hapana ndugu yangu Muislamu, hii ni kwa ajili ya usalama wako wewe, na wala hakutajwa mtu kwamba ni mtu wa motoni moja kwa moja, bali Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia makazi mabaya na maovu huyu ambaye atazusha huu uzushi. Kwa hiyo wewe kama ni la kuuma kwa kufanya uzushi huu, hemu muombe Allah subhanahu wa ta'ala maghfira na utubie na uache hizi bid'a, kwani kuna sunna ngapi sisi hatuzifanyi na tuzitekelezi, na kuna sunna nyingi ambazo kuwa binafsi hatuzifahamu. Tusomeni tuzifahamu sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuzifuate, iwe sunna ndogo kabisa hizi ambazo kuwa tutakiwa tuzifanye hatuzifanyi. Kwa nini tutafute madude ambayo kuwa hayana dalili katika Uislamu? Sasa si bora ukae tu bila kuzusha, usifanye mambo mengi ya sunna, bali fanya ya faradhi basi.
Tegemea wajhi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya jambo hilo kwa ikhlasi, utegemee pepo yake. Kwa nini unaenda kutafuta mambo mengine ambayo kuwa katika dini hayamo? Ndugu yangu Muislamu, huko ni kujitafutia mashaka na kujitafutia adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hatokuingiza katika pepo yake kwa kuzua uzushi, kwa sababu una khalif amri ya mtume wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ya kwamba bid'a zote ni uzushi, bid'a zote ni upotefu. Kwa nini wewe unakwenda kuanzisha jambo lako la bid'a alafu useme hili ni zuri? Na hawa ndugu zangu wanategemea kauli mbalimbali na wametegemea mambo haya yao katika shubha mbalimbali ambazo wameziweka. Tutakuja kuona insha Allahu taala shubha zao mbalimbali katika jambo hili. Anaendelea Imam Malik kusema jambo lolote ambalo kwa siku hiyo halikuwa dini, basi hivi sasa pia haliwezi kuwa dini. Hilo limekataliwa na limetoka katika ratiba na katika listi ya kwamba hili nalo ni katika dini. Hilo haliwezi likaangaliwa na kuzingatiwa kwamba ni dini, hata jambo hilo liwe lina udhuri kiasi gani katika mfanyaji wake wa bid'a. Hilo jambo halitakuwa dini, bali litaendelea kuitwa uzushi. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atutakase katika amali zetu na atukinge katika kuingia katika masala ya bid'a na uzushi. Kwa hakika uzushi ni katika mambo yaliyokuwa maovu sana, katika mambo yaliyokuwa hayapendezi hata kidogo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na katika hili tutakosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na tutaingizwa katika mashimo miongoni mwa mashimo ya moto, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na adhabu zake hizo. Naktafi bihadha alqadari wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.